Shilingi ngapi tukilinganisha na miaka 7 iliyopita? Mnaweza kununua mkaa, si ndio? Au tunatumia kuni? Mnaharibu vyanzo vyetu vya maji na mvua zinachelewa kunyesha. Jamani, hali sio nzuri. Lazima tuwafundishe watoto wetu, yaani tukibadilika sisi na watoto wetu watabadilika. Kwa hiyo tuanze sasa, tumuunge mkono Mheshimiwa Rais pamoja na viongozi wote ambao wametupa jukumu hili. Mabadiliko ya tabia nchi haya ni kwa sababu tunakata miti. Kukata miti ekari 470,000 kwa mwaka mmoja nchini kwetu sio kitu kizuri kabisa. Tukikata 470,000 kwa mwaka tunapanda miti mingapi? Nyie ni shahidi, mnaenda kupasua kuni huko. Ukishapasua ile kuni mnadondosha ule mti, mnapanda miti kweli? Na watoto wetu ambao sasa ndo kwanza wanaanza kliniki, wana miezi miwili mitatu, watapikia nini baadaye? Kwa hiyo ndio maana serikali ikasema twende tuhamasishe matumizi ya nishati safi, tutunze mazingira yetu. Wanasema ukitunza mazingira nayo yatafanyaje? Yatakutunza.
Swala hili la nishati safi ya kupikia kwa kweli ni muhimu sana, na wanasema hesabu lazima inaanza na moja. Kwa hiyo tunaanza, lakini mwisho wa siku lengo liwe ni kufika 80%. Lengo hapo itakuwa imesaidia mambo mengi sana, mambo ya kiafya, mambo ya kimazingira, kwa maana kusaidia mazingira kupunguza ule utoaji wa hewa zile chafu. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba inabidi kwa kweli, ndugu zanguni, tujitahidi katika hilo, japokuwa kuna imani watu wanaamini kwamba ukipika kwa mfano wali kwa kutumia mkaa kwamba testi yake inakuwa ni nzuri sana kuliko ukipikia jiko la gesi au majiko mengine. Lakini testi ni sawa tu, ukipikia inategemea tu kwamba unapikaje, lakini ukipikia gesi kama unavyoona mitungi wanaleta hapa, bado testi yake itakuwa ni ile ile na itakuwa ni nzuri zaidi. Kwanza hata ule muda unaotumia katika kupikia, nishati safi ya kupikia inatumia kwanza muda mchache ukilinganisha na hizi nishati zingine chafu.
Hizi changamoto zote ndizo zilizomgusa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akasema hawezi kuacha nchi ikaenda hivyo, hawezi kuacha wananchi wake wakabaki katika hali ya shida namna hiyo, lazima atafute ufumbuzi, na ufumbuzi pekee ni matumizi ya nishati sahihi katika kupikia na kuendesha shughuli zetu za kila siku. Na ndio sababu Mheshimiwa Rais akaja na mpango huu wa kuhakikisha kwamba anagawa gesi kwa wananchi wote nchi nzima, na Bukombe ikiwa ni sehemu ya utawala wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na hivyo sisi leo tunaingia katika mpango huu wa kupata mitungi ya gesi. Ndugu zangu, naomba niwaambie, mpango huu utakwenda kuwagusa wananchi wote. Wapo watakaopata awamu ya kwanza, lakini wapo watapata awamu ya pili, lakini isipomaliza wote, hata awamu ya tatu itakuja. Hii ni ahadi ya Mheshimiwa Rais, mpaka wote tuweze kufikiwa. Ninawaomba tunapokwenda kupokea mitungi hii ya gesi, iwe ni ishara kwa mabadiliko katika matumizi yetu ya nishati ya kupikia. Tusipokee mitungi ya gesi leo alafu kesho tunaingia msituni tena kwenda kutafuta kuni. Tunapopata mitungi ya gesi, maana yake tunakwenda kubadilika, tunakwenda kutumia gesi, na sio gesi tu. Nadhani pia hapa mmepata semina, mmefundishwa matumizi mbalimbali.
Kwa majina naitwa Agnes Edward, ni mkazi wa Namonge, wilaya ya Bukombe. Hii nishati ambayo Mama Samia ametuletea tumefurahi sana kwa sababu itapunguza adha ya kutafuta kuni, kwa sababu sasa hivi mapori sana sana maeneo ya huko pembeni yameshakuwa hifadhi, ndio maana tunahangaika kwa kuni. Hata huo mkaa ambao wauza mkaa wanakamatwa mara kwa mara na maliasili, Ndio maana sasa hivi tunashukuru haya majiko kutufikia sisi wamama wa vijijini muda mrefu, kwa sababu kuni saa nyingine umeenda shamba unakuta mvua imenyesha, kuni zimeroa, hujakumbuka kuziweka ndani, ndo unachukua muda mrefu ule moto uwashe ufanyeje, hata zile nyasi ambazo unastahili uwashie zimeshaloa tayari.
Ujumbe wako kwa Mama Samia sasa.
Ujumbe wangu kwa Mama Samia ni kwamba aendelee wamama kutuona, kwa sababu huku kijijini bado tuko nyuma, na hili basi imekuwa ni heri kwetu hili la majiko, na baadaye afikirie mengine atatusaidiaje kwa mambo mengine, kwa mfano afya, maji.
Asante. Kwa majina naitwa Suzana Matias Gungumala, ni mwenyeji wa kata ya Busonzo. Kuambia kwa kweli, kwa sisi wanawake tuna changamoto nyingi, tunahangaika jinsi tu ya upikaji. Ukiingia jikoni na kuni mbichi, lazima macho yawe mekundu, machozi yatoke, mpaka upate na homa ya mafua. Jitahidi tukipata wawezeshaji wa kututangulia, ina maana
Wengine.
watuelekeze gharama za kuweka gesi.
Kwa hiyo hapo unaomba serikali ipunguze gharama.
Serikali isipunguze gharama.
Majina naitwa Lucia Kadoke, ni mkazi wa Busonzo, kata ya Busonzo. Basi mimi ninavyoshukuru sana Mama Samia kutuletea majiko, ni kama vile kutuona kuna wengine baadhi ya kazi nyingine kweli tulikuwa hatunalo hili, elimu hii hatukuipata, lakini naweza nikaweka kwenye changamoto hizi za kuni. Changamoto za kuni tulikuwa tunazitumia kweli, lakini ni kwa ajili tu ya kukosa vitendea kazi kama hivi ambavyo tumepewa. Majiko haya yatatupa elimu kubwa sana. Kwanza nishukuru sana Mama Samia kuyafanya hayo, amekumbuka jambo zuri mno kwa wamama. Changamoto za kuni, kwanza kabisa, ndio maana sio wanawake tunaitwa ni wachawi, kwa maana ya kuni hizo. Unanikuta ninawasha ile jiko, haya manani mamoshi yanaingia machoni, siku kwa siku mimi nakuwa mchawi. Ndio maana wamama tulikuwa tuna changamoto siku za mbele, kwa tunakatwa mapanga, kwa maana ya kwamba huyu ni mchawi, kisa tu macho, na kisa hicho ni kwa ajili ya kuni. Mimi nipende kupongeza sana Mama Samia kwa kuliweka hili. Mimi naomba tu wanawake wenzangu tuwe watu wa kujua hili tu tuambiwa, tukawe watu wa kuchangia. Endapo litaisha gesi, nenda kanunue ukaweke, kwa maana ya kusaidia familia yako pamoja na wanafunzi. Hata kama ni baba hayupo, lazima nitawaisha kama baba amefika, niwashe ile jiko langu haraka haraka, baadaye atakula. Nashukuru mno, haya majiko yametuongeza elimu nzuri sana. Mimi sina mengi na naomba tu Mama Samia azidi kutuongezea zaidi na zaidi. Hili amegundua jambo jema kwa wamama, na sifa zote ziende kwa Mama Samia. Asanteni.
Kwa majina naitwa Stelia Dominico Chiromba, ni mkazi wa wilaya ya Bukombe, kata ya Busonzo, kitongoji cha Mabago. Kusema ukweli, hatuna budi kusema asante kubwa sana kwa mama, maana Mungu ndiye anajua mema anayotutendea na sisi tunayajua pia na kuyatambua. Kwenye changamoto ya kuni tulikuwa nayo kubwa, hususan kwa watoto wetu wa kike. Mtoto unaruhusu nenda kachanje kuni, baada ya siku mbili tatu, kama akiwa mtoto wa umri mkubwa, matokeo yake ni kupata mimba. We mama unabeba msalaba kwamba umeachaniza nani mtoto, kumbe sababu ule uchanjaji wa kuni mapolini. Naona kwa maana hiyo, kama mama sasa hivi ameliona hilo kwamba wanawake tunateseka, tunamshukuru sana, maana haya majiko tutayachukua, tutaenda tukayatumie, na jinsi mimi ninavyoelewa, jiko li mtungi ukiisha inabidi ubebe tena ukachukue mtungi ulio na gesi. Tutatekeleza kama yeye alivyotekeleza.